Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani mashambulizi ya Iran dhidi ya Israeli baada ya kupigwa marufuku na Israeli kutokukanyaga nchi hiyo. Akizungumza na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Antonio Guterres alisema ni wakati mwafaka kusitisha kile alichokiita mzunguko mbaya wa ghasia za nipe nikupe katika Mashariki ya Kati. Hapo awali, waziri wa mambo ya nje wa Israeli, Israel Katz, alitangaza kuwa Guterres hana ruhusa ya kuingia nchi hiyo kwa kuwa katibu mkuu anayepinga Israeli na anaunga mkono magaidi. Maoni hayo yalitolewa kujibu Guterres akitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano, lakini bila kutaja haswa shambulio la Iran. Wakati huo huo, balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa amelitaja shambulizi la makombora la Iran dhidi ya Israeli kuwa ni ongezeko kubwa la mivutano katika eneo la Mashariki ya Kati. Linda Thomas Greenfield anasema Baraza la Usalama la umoja huo linapaswa kuchukua hatua haraka zaidi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.